Salma Kikwete na baadaye Mheshimiwa Mariam Kisangi na Joel Mwaka wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama ili niweze kuchangia kwenye wizara hizi ambazo ziko mbele yetu. Vile vile nichukue nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kikiongozwa na jemedari wake Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika katika nchi yetu. Vile vile naomba nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI kwa kazi kubwa na nzuri ambazo anazifanya, lakini sambamba na hilo kwa uwasilishaji wake ambao ni mahiri sana, pamoja na kwamba muda kwake ulikuwa ni mfupi, lakini mpongeze kwa uwasilishaji wake na kazi nzuri ambazo anazifanya kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais mara alipochaguliwa au kabla ya kuchaguliwa aliwaahidi Watanzania kufanya kazi kwa umahiri na weledi mkubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anawatumikia Watanzania. Ukiangalia kwenye kipindi ambacho kinasema tunatekeleza na kishindo cha awamu ya tano, unaona jinsi kazi ambavyo zinafanyika. Kwa kweli ukiangalia tunatekeleza, unaona kila kona ya mkoa wa nchi yetu, kila wilaya, kila eneo, na mawaziri wote kwa pamoja wameshikamana kufanya hizo kazi ambazo zinaonekana katika nchi yetu. Ama kweli Tanzania ya viwanda inaonekana, na tunaamini itakapofika mwaka 2025 kwa kweli uchumi wa kati utafikiwa kabla ya huo mwaka ambao tunausema. Sasa kwa machache tunaomba niyaseme yafuatayo ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yetu yametekeleza. Ujenzi wa Astiglas ambao utatusaidia kupata umeme wa bei nafuu. Na sisi tunaelekea kwenye nchi ya viwanda, ni lazima tuwe na umeme wa bei nafuu. Sambamba na hilo kuna standard gauge. Itarahisisha usafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vile vile itapunguza matatizo ya barabara, kwa sababu mizigo mingi inaposafiri barabarani, maana yake ni kwamba barabara inaharibika na kila baada ya muda mfupi inabidi tutengeneze. Lakini sambamba na hilo, sisi tunahitaji watalii. Amenunua ndege ambazo ndege hizo si kwamba watatumia watalii pekee, bali hata sisi wenyewe ndani ya nchi tutazitumia hizo ndege. Na tunashuhudia Jumatatu asubuhi watu wengi, kila mtu anahitaji ile ndege na watu wengine wanakosa, na hizo ndege watu wote tunazipanda. Lakini jambo jingine, ameanzisha mahakama ya mafisadi. Lakini hili nataka niliseme, mahakama ya mafisadi ilikuwa na umuhimu kwa sababu ni ajenda ambayo ilikuwa imezungumzwa kwa kasi sana. Lakini rais wetu na chama chetu ni chama sikivu. Chama chetu kimetengeneza ilani ya kuvishughulikia hivi vitu, na kweli rais wetu kwa sababu ni msikivu, vyote amevifanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo kuna swala la elimu bure. Elimu bure imeleta chachu ya watoto wengi wa Kitanzania kuingia mashuleni. Lakini kila kwenye mafanikio hakukosi mapungufu, na mapungufu ndiyo chachu ya maendeleo. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa ni kujipanga juu ya watoto wengi waliopo madarasani kwetu ambao wanakosa huduma muhimu za msingi, na zote hizi zimeelezwa na jinsi ya kutekeleza vile vile zimeelezwa. Sasa kuhusiana na elimu bure, mimi naomba nijikite kwenye swala hilo hilo la elimu. Tunaanzia elimu ya awali. Kwenye elimu ya awali Ilani inasema kila kwenye shule ya msingi kuwe na darasa la awali, na hii imetekelezeka kwa kiasi kikubwa. Jambo ambalo nataka nishauri kwenye elimu ya awali, ni lazima kuwe na walimu ambao wana weledi wa kuwafundisha wale watoto wa darasa la awali, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa hatuna hicho. Matokeo yake watoto walikuwa wanakwenda kwenye zile private schools, wakitoka pale wakiingia darasa la kwanza, matokeo yake wale wanaonekana kwamba wana maarifa zaidi kuliko hawa, kwa sababu hawakupitia elimu ya awali. Lakini katika utafiti wanasema hakuna mtu ambaye uwezo wa akili ni mdogo, isipokuwa wanatofautiana katika kuelewa. Mwingine anaelewa kwa kiwango cha chini, mwingine cha kati, mwingine kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo hii elimu ya awali imesaidia sana. Hapa ni lazima wawepo walimu wenye weledi, sio walimu wapo basi anachukuliwa huyu naenda kafundishe elimu ya awali. Hii sio sawa na haileti afya kwa swala zima la elimu, na tukiamini kwamba elimu ndiyo msingi wa kila jambo. Baada ya kusema hayo, nizungumzie swala la elimu ya msingi. Kwenye elimu ya msingi hapa ni lazima tuandae watoto wetu tangia mwanzo kuona kwamba hawa watoto wetu, je, wanafaa kuwa wakina nani? Tuandae watoto kuwa walimu, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa. Sasa kitu ambacho tunakiona, unakuta kwamba kwa sababu watoto hawaandaliwi kuwa walimu. Ukienda kuuliza nani anataka kuwa mwalimu, kila mtu ameshusha mkono chini, hataki kuwa mwalimu kulingana na kutoandaa na kulingana na mazingira yaliyopo. Haya, nataka nizungumzie swala hilo hilo la walimu. Amesema kuna walimu wengi, ajira zimetoka. Je, kati ya hizi ajira zilizotoka ni walimu wangapi? Pamoja wanasema wengine wamepelekwa kwenye eneo la wenye ulemavu. Je, kwenye ulemavu mmeangalia watoto wenye usonji? Kwa sababu watoto wenye usonji ni wenye mazingira magumu. Mtoto mwenye usonji unaanza kumtambua akiwa na umri wa miaka 3, na ni watoto ambao kukaa nao ni mtihani. Naomba tufanye utaratibu tuandae, lakini serikali haina shule hata moja yenye watoto wenye usonji. Almuntaziri wameanzisha ili darasa lenye usonji. Hakuna ubaya serikali ikashirikiana na Almuntaziri kuwasaidia watoto wenye usonji, kwa sababu kila mtoto anayo haki ya kupata elimu kwa wakati mwafaka. Tatizo la walimu wa sayansi. Tatizo la walimu wa sayansi ni kubwa sana hapa nchini. Ni lazima tutengeneze mkakati wa kuandaa walimu wa sayansi tangia ngazi za awali, hasa kwenye shule za msingi. Tuandae watoto tujue huyu atakuwa mwalimu wa sayansi. Kwa hiyo tuanze maandalizi haya mapema, hatimaye tutaondoa tatizo la watoto, tatizo la walimu wa sayansi. Pamoja na kwamba wameajiriwa walimu zaidi ya 1090, kati ya walimu hao, je, walimu wangapi ni walimu wa sayansi? Sambamba na hilo, kama nilivyosema pale mwanzo, maandalizi ya walimu yaanze mapema. Baada tuwe na mkakati kwamba ndani ya miaka aidha 5 au 10 tuwe na kazi ya kuandaa walimu hawa ili tuwe na walimu bora kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari. Hapa tutakuwa na matokeo mazuri, na kama tunataka hayo maboresho, na tunaamini serikali yetu ni sikivu, haya yanawezekana. Sambamba na hilo, kuna swala zima la ukaguzi. Nimepitia, sikuona kabisa eneo la ukaguzi, au labda pengine nime overlook. Sikuona. Swala la ukaguzi ni muhimu. Ni lazima kuwepo na wakaguzi ili waweze kufuatilia kazi za walimu, hatimaye ndio tutaona mafanikio ya elimu yetu. Hili kwa kuwa halipo, ni lazima liwekwe kwa ajili ya ubora wa elimu ya watoto wa nchi yetu. Bila ukaguzi hakuna kitu. Nazungumza hayo kwa uzoefu wa kazi yangu ya ualimu niliyoifanya. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana. Mheshimiwa Magufuli, endelea kufanya kazi, tuko nyuma yako. Asante sana. Naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Salma Kikwete.